Wewe ndiye unastahili sifa, Simba wa kabila la Yuda. Wewe ndiye Bwana Mfalme Mungu wangu usiyeshindwa siku zote. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya usiku wote uliopita, asante kwa jeshi kubwa la malaika ambalo Bwana limekuwa pamoja nasi, limetupigania, limetulinda, limeangusha maadui zetu, limetupa kibali Bwana. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine anayestahili kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuabudu, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Piga magoti, piga makofi, shangilie Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu, mwambie leo lazima tutoboe. Ibada ya kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza namna gani unaweza kutoboa. Nimetumia lugha ambayo najua ni common, najua maana ya kutoboa. Hakuna mtu ambaye hataki kutoboa. Wanasema unapotakiwa kutoboa unakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutoboa sio rahisi. Ni kama unapojenga au unapofanya sehemu unatengeneza kitu, ni kwamba zege halilali, kwa lazima liishe, na ndio maana yake kwamba leo ni ibada maalum ya kutoboa. Asubuhi ya leo, somo ambalo tutakwenda nalo katika kuanza nao kwa ajili ya maombi, ambao ni somo letu la kwanza, ni mipenyo ya maisha yangu funguka. Mipenyo ya maisha yangu funguka. Mipenyo ya maisha yangu funguka. Mipenyo ni nini? Mipenyo ni mlango wa kutokea. Mipenyo ni nini? Mipenyo ni sehemu ambayo ukipita itakufikisha kule ambako ni matarajio yako. Wanasema ukimchukua mwanamke ambaye anataka kuolewa, siku anapolewa anakuwa amepenya. Au mtu ambaye anatafuta mke au mtu anatafuta mtoto, siku anapopata kile ambacho anakitaka anapenya. Sasa kuna wakati mipenyo inagoma. Naomba utambue kwenye maisha kuna milango. Kama ambavyo unaona maji yakikaa kwa wingi humu ndani, yatatafuta namna ya toboe sehemu. Pressure ikiwa kubwa sana, kuna namna watu wanatafuta kuweza kutoboa. Na ndivyo ilivyo, kunatakiwa kuwa na mpenyo wa kutoka. Sasa kuna mipenyo ya muda mfupi na mipenyo ya muda mrefu. Watu wengi wanaonjeshwa mipenyo, wanafika tu wanaridhika. Mpendwa, ishara za mipenyo ziko nyingi. Unapoanza siku asubuhi ni mpenyo. Unapomaliza siku jioni ni mlango wa mpenyo. Usipojua namna ya kuweza kuteka malango, huwezi kupenya. Mpendwa, haijalishi utafika kwenye nyumba ya mtu mlangoni ukakaa kiasi gani au ukapiga sarakasi kiasi gani, usipogonga mlango odi odi, mlango haufunguki. Kuna mipenyo inahitaji kugonga mlango ili iweze kufunguka, vinginevyo haiwezi kufunguka. Maisha yana mipenyo. Kwa asubuhi ya leo tunapoangalia kuhusiana na mipenyo ya maisha yangu funguka, tunamaanisha kwamba kuna vitu katika maisha ambavyo haviwezi kwenda bila kufanya jambo fulani. Mdomo wako ni moja kati ya funguo za msingi sana kwa ajili ya mipenyo ya maisha yako. Kwa somo la leo tutaangalia kwa undani kidogo namna gani ya kuweza kufungua mipenyo ya maisha, kwa sababu maisha ni safari, na mpenyo mmoja wa maisha unawezekana ukashindikana kwa mpenyo mwingine, au njia unaotumia kwa mpenyo mmoja wa maisha inawezekana kabisa isiweze kufaa kwa kitu kingine. Mathalan, unaweza kuwa na mipenyo kwa ajili ya pesa, pesa zikapatikana, lakini ukakosa mpenyo wa afya. Unaweza kuwa na mipenyo kwa ajili ya ndoa, Ndoa ikapatikana lakini ukakosa mtoto. Unaweza kuwa na mipenyo kwa ajili ya ajira, ajira ikapatikana ukakosa mpenyo kwa ajili ya promotion. Unaweza kuwa na mpenyo kwa ajili ya kazi, kazi ikapatikana lakini bosi akakuchukia. Kwa kuna mipenyo mingi. Paulo anasema, mtumishi wa Mungu, fursa ni kubwa lakini mapigano ni mengi. Sehemu yoyote ambako kuna riziki katika maisha ya mwanadamu kuna vita. Narudia, sehemu yoyote ambako kuna riziki katika maisha ya mwanadamu kuna riziki, kuna vita. Asubuhi ya leo nataka tujue namna gani ya kupigana vita ili mpenyo wako uweze kuwa wa kudumu. Moja, uweze kupata mpenyo. Mbili, uweze kuwa mpenyo ambao ni wa kudumu. Mpendwa, kuna wakati katika maisha mbingu zinafungwa. Pap. Unatafuta pesa hata shilingi 10 haipatikani. Unahitaji mpenyo. Kuna wakati katika maisha unashangaa mbingu za ajira zimefunga pap. Unafanya kila kinachowezekana, mambo yanagoma. Kuna wakati kwenye maisha mipenyo au mbingu kwa ajili ya biashara zinafunga. Sasa unafanyaje wakati kama huo? Ndio somo la leo. Naomba tuangalie kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kama una Biblia yako waweza kufungua nami, na wale wanaweza kufuatilia naposoma, basi twende pamoja. Zaburi 149 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema, sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwao, upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya makabila ya watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, na kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndio heshima ya watauwa wake wote. Sasa ukisoma mstari peke yake unaweza kudhani kama kimithali fulani, haina maana yoyote. Lakini mtu angalie mambo machache katika mstari huu na kisha tutaenda kumalizia mstari ambao umefungua vizuri. Maisha ya Mkristo ili mipenyo iweze kutokea, moja, lazima uwe na sifa kwa Mungu. Ni lazima uwe na muda katika maisha wa kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie, napenda kutoa mfano huu ingawa sio mzuri sana, lakini ndio ukweli. Wenzetu wala mdogo, nilikuwa namsikiza mmoja juzi anasema wanaamka asubuhi saa 11 wanakwenda kuabudu kile wanachokiabudu, wanakwenda saa 7 mchana, wanakwenda saa 10 jioni, wanakwenda saa 12 jioni, wanakwenda saa 2 usiku. Wenyewe ibada yao katika kumwabudu Mungu inaanza saa 12 jioni, alafu saa 2 usiku, alafu saa 11, alafu saa 7 mchana, alafu saa 10 jioni. Kwa ni mara 5 kwa siku. Naomba nikwambie wazi na kwa maumivu makubwa ndani ya moyo wangu, Wakristo wengi hawana muda kama hivyo. Alafu wanakwenda kanisani wanategemea muujiza utatokea. Utalishwa mpaka mavi ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale wanaokwenda katika njia hiyo wanaweza kuamini kwenda kwa siku 5 kumwabudu Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umepewa heri hata kuomba tu usiku wakati wa kulala uombi, natamani ubadilike leo, alafu utegemee mipenyo kwenye maisha itokee. Ni lazima uwe na aina fulani ya nidhamu kwenye namna unavyomwabudu Mungu ili mipenyo ya maisha itokee. Kama una ratiba ya maisha kwa siku, kwa wiki kumwabudu Mungu, naomba nikwambie utasubiri sana na hakuna kitakachoweza kutokea. Anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kuona ufalme wa mbinguni. Natamani leo uchukue kama changamoto kwamba nitakuwa na ratiba ya kumwabudu Mungu asubuhi, nitakuwa na ratiba ya kumwabudu Mungu mchana, nitakuwa na ratiba ya kumwabudu Mungu jioni, nitakuwa na ratiba ya kumwabudu Mungu usiku. Anasema wateule, sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwao, Nitamwabudu hata kama sina cha kuomba. Nitaingia chumbani kwangu, nitanyosha mikono juu, nitasema Baba, nakupenda na kuabudu na kushukuru kwa matendo makubwa. Nitaamka asubuhi, nitamshukuru Mungu. Usiku nikikosa usingizi, nitamshukuru Mungu. Mchana nitajificha sehemu, nitamshukuru Mungu. Natamani ujenge tabia ya Ukristo ambao ndio uhalisia wa maisha ya Kikristo. Anasema ukifanya hivyo sasa, anasema upanga mkali wa kuwili mikononi mwao. Maana yake nini? Mtumishi wa Mungu, wewe ni askari, wewe si wa kawaida. Ukiwa katika jeshi ukawa goigoi, utauawa, utafukuzwa au utafutwa kazi au utajeruhiwa. Askari wengi ambao wanaitwa Wakristo ni goigoi. Anasema upanga wa mikono miwili. Upanga maana yake nini katika Injili? Upanga ni neno la Mungu. Wakristo wengi ukiwauliza Biblia iko wapi, hana. Anaweza kuwa hata na simu, hata Biblia kwenye simu hana. Pendwa, naomba tujenge kanisa ambalo litakuwa na watu ambao wanajielewa, watu ambao wanajifahamu. Kama umekwama kuhusu Biblia, njoo niambie mchungaji, sina Biblia, nitakupa kazi ufanye, utapata Biblia. Lakini usije ukakosa hata neno la Mungu, kwa sababu utapigwa. Huu ndio upanga ambao unakusaidia kushinda vita, unakusaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ndio maana asubuhi ya leo umekuja nyumbani mwa Bwana na kupongeza kwa hilo, kwa sababu unapokuja nyumbani mwa Bwana unakuja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linabadilisha mtizamo na mwelekeo wa maisha yako, unapata uponyaji. Ndio maana mtu ambaye ajaenda kanisani muda mrefu, nimekutana na watu wengi, mchungaji, mchungaji, napitia shida, mchungaji na tabu, dada samani, mara ya mwisho naenda kanisani lini? Ah, nilikuwa niko busy. Unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo unampa panado mtu kama usipotezi muda wangu. Nikiona anielewi, kwa sababu kuna watu ambao wanasema mpumbavu hata uchukue mche umpige nao kwenye kinu abadiliki. Naambia tuombe tu Bwana, Mungu akubariki. Kwa sababu hata umueleze mtu kama ni mjinga hawezi kuelewa, kwa sababu hajielewi. Sasa mtu ambaye hajielewi usipoteze muda naye, kwa sababu kwenye kanisa, kwenye ibada ndipo unapokea neno la uponyaji kwenye maisha yako, ndio unapokea upanga kwa ajili ya kushinda maisha. Vinginevyo utakuwa na waganga wa kienyeji. Na ndio maana katika huduma hii hatutengeneze mfumo wa uganga wa kienyeji. Sitakaa hapa siku moja nikwambie sijui mimi ndio naweza kufanya kitu fulani. No, nakufundisha namna unaweza kusimama mwenyewe na Mungu kwa ajili ya kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema upanga wa mikono miwili mikononi mwao ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya makabila ya watu. Ina maana Mkristo, silaha yako kubwa ni upanga. Kama una neno la Mungu, vita vimekushinda. Kama una neno la Mungu, juu neno. Leo katika ibada hii nikisema nisimamishe watu, unajua mstari gani wa Biblia umeushika vizuri kabisa bila maswali? Unashangaa kuna watu hapo wanababaika, ajui hata mstari, alafu anasema yeye ni Mkristo anaenda mbinguni. Mbingu zipi mpendwa? Asikudanganye mtu, huo ni utapeli. Kwa sababu silaha ambayo unatakiwa ushike, umeshaona askari anaenda kupigana vita, hajashika bunduki, hajashika chochote mikononi mwake, ni tabu, atapigwa kama mbwa mwizi. Kwenye maisha lazima uwe na vitu fulani ambao uko serious navyo. Kwenye hiki no, angalau kwa siku nitakuwa na mstari mmoja na ukumbuka katika maandiko na kuomba katika jina la Yesu, kwa sababu silaha kubwa ulionayo ni upanga wa makali mawili. Sikiza kwa makini. Anasema kwa ajili ya kufanya maadhabu juu ya makabila, wawafunge wafalme wao. Unawafungaje wafalme? Sasa hapo ninaomba tuangalie mstari mwingine ambao unaunganisha na hilo. Naomba tuangalie Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Naomba nisikilize kwa makini kuweza kusoma. Naomba nisikilize kwa makini sana, itakusaidia kujua nachokiongea. Anasema, hatimaye muwe imara katika Bwana na katika nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Mvae nini? Silaha zote za Mungu. Ziko silaha 7 utazisikia leo.
Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama na kupinga hila zote za shetani. Ina maana kama una silaha ya Mungu, shetani atakumaliza. Unawezaje kupinga ila za shetani? Ni kwa kuvaa silaha zote za Mungu. Sikiza kwa makini. Kwa maana hatupambani na binadamu, bali tunapambana na tawala, mamlaka na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na vitu vitatu: tawala, mamlaka, nguvu katika ulimwengu wa roho na mapepo wabaya. Vitu vitatu: mapepo wabaya, mamlaka, tawala. Za nani? Za shetani. Ngoja nikwambie, nyumba unaishi leo, hata kama ni ya kwako umepanga, jua kuna mkuu wa ile nyumba. Ujue ameweka nini katika ile nyumba. Nyumba tunazojenga leo katika mahali hapa tunapoishi, ujue huku chini walipigana watu wakamwaga damu. Au unakaa sehemu ambayo umejenga nyumba yako, lazima uikomboe, kwa sababu kupigana kwetu sio kwa mambo yanaonekana. Tunapigana na nguvu kubwa za giza, mapepo na majini katika ulimwengu wa roho. Sikiliza anachokisema, tuendelee. Anasema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kusimama imara siku ya uovu itakapokuja. Mkishafanya yote mtakuwa bado mmesimama. Kwa hiyo simameni imara, mkishajifunga kweli kama mkanda kiunoni. Kwa cha kwanza, silaha kubwa ni kweli. Usiwe mtu ambaye ni mwongo, usiwe mtu ambaye una lugha mbili, usiwe mtu ambaye ni mnafiki. Ina maana vinginevyo shetani atakupiga, huwezi kutoka katika kinondo. Anasema cha pili, anasema na kuvaa injili ya amani kama viatu miguuni, mhubiri Yesu siku zote za maisha yako. Ya tatu, ili muweze kusimama barabara. Tuendelee. Zaidi ya yote, jivikeni imani. Ngoja nikwambie, maisha na mapito mengi. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Utakii kusema hali unaopitia, unatakiwa kusema Mungu unayemwamini katika hali unayopitia. Utakii kusema matatizo yako, unatakiwa muangalie ukubwa wa Mungu katika matatizo yako. Jifunze hicho kitu. Mtu akija, mchungaji, mambo ni magumu, nimeomba, nimeomba, namwonea huruma, najua tayari imani imekwisha. Anasema nimeomba usiku na mchana, hakuna kinachotokea. Najua huyu ana silaha za Mungu zote, kwa sababu akianza kusema mtu hivyo, ina maana imani imefanya nini? Imekosekana. Na mtu ambaye ana imani ni sawasawa kujaribu kuwasha gari ambayo haina mafuta, ni sawasawa na kujaribu kuamsha maiti ambayo imeshakufa. Ngumu. Na ndio maana anasema sisitiza, njoo kupata silaha ambayo ni neno la Mungu. Anasema imani kama ngao ambayo itawezesha kuzuia mishale yenye miale ya moto kutoka kwa yule adui. Vaeni wokovu kama kofia. Wokovu ni nini? Kofia. Anasema vichwani na kuchukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni nini? Neno la Mungu. Endelea. Picha ambayo tunaiona ya Mkristo ni hii ambayo mtumishi wa Mungu Paulo aliiweka. Mkristo ni askari ambao unamuona. Hii ni picha ya askari wa Kirumi ambaye ukimwangalia ni askari ambaye kwa kuangalia kuanzia kichwani huku, sisi ulinzi wetu katika kichwa, kinachotupa kiburi kama Wakristo, mchawi akikuona na kukimbia ni kwa sababu ya silaha moja inaitwa nini? Wokovu. Wokovu usiuchezee. Bora unyang'anywe vyote, bora ufe kuliko mwache Yesu. Silaha kubwa ni wokovu. Silaha ya pili ambayo unatakiwa kuwa nayo ni ngao. Ngao ya Mkristo ni imani. Najua sina pesa mwezi mzima huu, lakini na imani Mungu atanipa kila ninachokihitaji kwa ajili ya utukufu na uwezo wako. Najua nimekosa pesa hata ya kulipa kitu fulani, lakini namwamini Mungu atanisaidia. Ukifika mtu akasema na nimeishiwa pesa, mambo ni magumu, sijui hata nifanyeje, unajua tayari imani imekwisha. Sio Mkristo tena mwenye vita. Lazima ujue wanaomtumainia Bwana hawatatayarika. Wamkimbiliao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataaibika milele. Mungu ni tumaini.
Kwa lazima uwe na imani kwenye maisha kwamba pamoja na niona hali yangu mbaya leo, nguo zimechanika, inawezekana navaa nguo mpaka inakuwa nazima, mpaka nyingine zinakuwa na viraka, lakini najua kesho yangu ina utukufu. Mwambie adui yangu kwamba nina utukufu mbele. Mwambie adui yangu kwamba ninajua kesho inakuja iliyo njema kupita leo. Siogopi nayopitia sasa hivi, siogopi shida ya ndoa, siogopi umri unakwenda. Ninamjua Mungu atanipa mume mwema, ninajua Mungu atanipa mke mwema. Leo najua sina hata kibarua, mambo yamekuwa magumu, hata kodi ya kulipa sijui, lakini imani inakwambia usiogope unachokiona, mwamini Mungu, hutakufa. Toka umeanza kuogopa mpaka leo hakuna unachoweza kukifanya. Kwa silaha ya pili kubwa kabisa ni imani. Silaha kubwa ya Mkristo ni wokovu. Wokovu wako usije ukamuuzia mtu mwingine kama urithi aliomuuzia Yakobo. Ya pili ni imani. Ukitoka kwenye imani, anasema kuna mambo mengine kama manne ambayo ni msingi, kwa sababu katika silaha za Mkristo ziko kama sita, ambazo kitabu cha Efeso ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10 imesisitiza, na nitajaribu niende ndani zaidi katika wiki inayofuata kuelezea namna ya silaha nyingine na matumizi yake. Lakini chini kabisa, chini kabisa anasema vaeni viatu. Viatu ni Injili, kumhubiri Yesu mahali pote. Kwa hiyo safari ya Mkristo kuweza kufanikiwa ni kwa kumhubiri Yesu. Bila kumhubiri Yesu hakuna jambo ambalo unaweza kufanikiwa. Hakuna wokovu, imani, Injili ya amani, waweza ukatoboa, waweza ukatoboa. Na ukiangalia nyuma, nyuma kidogo, ukiangalia mtumishi wa Mungu Paulo alichokuwa anakisema kikubwa sana, anasema jivikeni imani. Imani ni ngao ambayo inaweza kuzuia mishale ya adui. Ngoja nikwambie, matatizo makubwa ya binadamu yanaanzia hapa kichwani. Shetani umekaa kwenye ibada, anakuletea mawazo, anakuletea mawazo ya matatizo ambayo unayaona kwenye maisha yako, anakuletea mawazo ya picha ya vitu vilivyopita zamani. Unakuta mtu amekaa anaanza kukumbuka jinsi alivyodokoa nyama wakati mdogo. Mtu amekaa anaanza kukumbuka jinsi alivyokuwa anafanya uzinzi wakati anakuwa msichana au mvulana. Amekaa kanisani lakini anapigwa vita. Anasema njia pekee ya kushinda mambo hayo ni jambo moja ambalo linaitwa nini? Imani. Na kwenye pita ukiangalia picha iliyopo hapa ni hii hapa, ngao yako ambayo inazuia mishale ya adui. Mishale ni mawazo mabaya, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kurudi nyuma, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuchoka, mawazo ya kujiona ufai. Kataa hayo mawazo. Toka anapoanza kuja tu kichwani kwambie no, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi naenda mbinguni. Hata kama maisha yatapita yote, bado Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tumaini la mtu ambaye alifufuka kwenye wafu, ameketi mkono wa kuume. Hakuna tumaini duniani kama hilo. Dini zote duniani hazina mtu kama huyo, lakini Yesu Kristo yuko hai, ana uwezo wa kutusaidia pale ambapo tunapitia mambo magumu. Haijalishi napitia kwenye moto, my brother, siogopi, najua nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Najua nitapita pale ninapopita. Rudi nyuma. Anasema pia baada ya imani, anasema vaeni wokovu kama kofia kichwani, chukueni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo katika huyo askari ambao unamuona alichokishika hapa, huu upanga huu ni neno la Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Wanaojua kupigana vita, hatushindi vita kwa sababu ya kujikinga. Yaani sio utakaa sehemu unajikinga unashinda vita, unashinda vita kwa kushambulia pia. Kwa hiyo ina maana ile ngao ambayo ni nini? Ngao tumesema ni nini? Imani. Mko vizuri, Mungu awabariki. Nidhani watu wamelala. Ngao ni imani. Inabidi unamkinga adui, alafu unampiga timing nayo, unamtwanga. Unamtwanga kutumia nini? Upanga. Upanga ni nini? Neno la Mungu. Hivyo vitu viwili wakati wowote vitakusaidia kushinda. Vinginevyo una neno la Mungu, imani imekwisha. Mpendwa, unakuwa Mkristo malonya. Mnajua malonya? Mkristo ovyo ovyo, yaani upo upo malonya malonya tu.
Lipo lipo tu, unakwenda kama unavyokwenda. Please, hatujengi Wakristo maloja hapa. Tunataka Wakristo ambao wanajielewa, Wakristo ambao wanamjua Yesu wao, Wakristo ambao wanaweza kusimama kumtetea Yesu kwa Injili. Anasema huku chini, vaa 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 viatu vya Injili. Una upinde, una ngao ambayo inakupa imani. Imani maana yake unaamini Mungu atakusaidia katika hali yoyote, haijalishi ulicho nacho hapa. Siangalii matatizo. Ngoja nikwambie, Petro anaambiwa na Yesu, Petro njoo. Anasema naweza kuja. Anasema njoo kwenye maji. Petro anaanza kukanyaga hatua, anaanza kutembea juu ya maji. Wow, anajisikia vizuri. Baadaye badala ya kumwangalia Yesu akaangalia nini? Maji. Mpendwa, matatizo yapo tu. Wewe sio wa kwanza kupata matatizo dunia hii. Walikuwepo wenye meno wakatafunwa, walikuwepo wakapita. Wewe sio wa kwanza kuishi. Yapo tu, usiyapigie kelele matatizo yako, mpigie kelele mshindi wako. Anaitwa nani? Yesu. Yesu ndiye ushindi na nguvu zetu. Kwa imani tutashinda, kwa imani tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo tunapoenda kwenye maombi, silaha na ulinzi kutumia ngao pamoja na neno la Mungu, basi vikakae katika moyo wako, vikakusaidie kupigana vita vizuri vya imani. Kama mtumishi wa Mungu Paulo akasema, vita nimevipiga, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Na natarajia sasa hivi muone Bwana Yesu Kristo akija kunipa ile mede yangu ambayo ni taji ya uzima. Mpendwa, japokuwa maisha haya yatapita yote, bado kuna tumaini. Tuna maisha mengine baadaye. Haijalishi tunapitia kwenye kitu gani, bado tuna tumaini. Kuna uzima wa milele. Mkristo ana double portion, ana mambo mawili ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Usiogope chochote, jielewe, soma neno kwa wingi, alafu mwamini Mungu kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida. Ninaona ukienda katika hatua ya kuweza kusonga mbele katika jina la Yesu. Tusimame. Hebu jitakase moyo wako mbele za Bwana dakika chache, kisha tuingie kwenye maombi. Takasa moyo wako, mwambie Baba, nisamehe kama kuna jambo inawezekana nimelifanya vibaya. Inawezekana nimegombana na adui rafiki yangu, nimegombana na mtu, inawezekana nimemtukana mtu, inawezekana nimewaza mabaya. Baba, naomba katika jina la Yesu nisamehe. Baba, naomba katika jina la Yesu nisamehe. Omba utakaso, omba utakaso katika jina la Yesu. Mwambie Baba, ongea nami. Usihangaike na distraction. Shetani ndio kazi yake, huwa inakuwa distraction na kutoa nje. Usitoke nje ya uwepo. Usitoke nje ya uwepo kwa sababu shetani ni mjinga. Mwache akae tu katika jina la Yesu. Kerebo sendereba. Hebu mwambie, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Kariando robo sebe. Mekereba shindo robosa. Ekio robo jebe. Mekio robo sabaka reba. Rokobo kamarende rebo shaba. Rekeba kariando robo shama. Rekeba kariando robo shebe. Emekereba sion robo shema. Rekaba kariende rebo sabaka rende reba. Rekeba kariando robo sham. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika, mwache akae hapo hapo. Mwache akae hapo hapo. Mwache akae hapo hapo. Karindo robosa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu. Asante kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya uzima. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Mungu wangu, natambua wewe peke yako ni Mungu ambao unanivusha salama kiroho, kimwili na kinafsi. Sijawahi kushindwa hata nimefika siku ya leo. Baba, nashukuru kwa sababu ya neno lako. Nashukuru kwa sababu ya neno lako katika jina la Yesu. E Mungu wangu, asubuhi ya leo nimepewa silaha, nimepewa upanga, nimepewa ngao. Baba, kwa jina la Yesu Ninaomba asubuhi ya leo, nikiangalia maisha yangu naona kuna kitu kimepungua. Ninaomba Bwana, ile nyota, ile baraka, kile kibali ambacho kilikuwa kinafanya kazi katika maisha yangu na leo kimepotea. Ewe kibali, ewe nyota, rejea kwangu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaamuru madhabahu yoyote, mamlaka yoyote, gereza lolote ambako wameficha nyota ya maisha yangu, achia, achia, rejesha kwangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, ninasimama na silaha ya Mungu na upanga wa Roho. Ninaamuru mamlaka yoyote, watawala wowote ambao wamekamata mipenyo ya maisha yangu, achia njia, achia njia, achia njia, achia njia, achia njia, funguka, funguka, efata, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka zozote za kichawi ambazo zimesimama kuchezea nyota yangu, ewe mamlaka, kufa asubuhi ya leo, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, inuka Bwana, inuka Bwana, tuma moto kwa kila wakala wa shetani juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba inuka Bwana asubuhi nyingine leo, e Bwana, moto, moto, moto juu ya nguvu zote za giza, juu ya wakala wote wa shetani katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba kambi ya adui zangu, wale wanaoniwazia mabaya, wale wanaoelekea mitego, wale walioandaa mashimo na kamba, ninaomba Bwana, kambi ya adui zangu changanyikiwa, changanyikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kirusi chochote ambacho kimeingia katika maisha yangu kwa ajili ya kuharibu mpango wa Mungu, maelekezo ya Mungu na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, ewe kirusi, moto wa Mungu juu yako, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuvuruga nyota ya maisha yangu, kwa ajili ya kuvuruga mikakati ya Mungu katika maisha yangu, ewe nguvu, ishiwa nguvu, angamia asubuhi ya leo, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri na kusema kwamba hakuna mwanadamu, hakuna roho yoyote wala nguvu yoyote inaweza kuondoa nyota kutoka katika kichwa changu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mawazo yoyote ya adui juu ya nyota yangu, juu ya maisha yangu, sambaratika, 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 sambaratika. Baba, ninaomba wanapokuja kwa njia moja, sambaratika kwa njia saba katika jina la Yesu. Mimi ni wa juu, sio wa chini. Mimi ni wa mbele, sio wa nyuma. Ninakataa kukata tamaa, ninakataa kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe kuzimu uliyepanda mawazo mabaya katika fahamu zangu, ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ya giza ambayo imetumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ewe nguvu ya giza, ewe uchawi katika shingo yangu, katika kichwa changu, katika kifua changu, katika tumbo langu, katika miguu yangu, uchawi, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja na kupinga roho zozote Za ugomvi, roho zozote za dini, roho zozote za matatizo, roho zozote zinazopingana nami, kufa kwa jina la Yesu. Angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninatamka asubuhi ya leo, Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu, ni Bwana mambo yangu yote. Shetani, huna mamlaka juu ya chochote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na matamko yoyote ya shetani kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu. Shindwa shetani, angamia milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo naomba Bwana, mahali pangu pa kulala, mahali pangu napofanya kazi pakazungukwe na ukuta wa moto wa Mungu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, nipe rehema, nipe rehema Bwana. Nahitaji kutoka, nahitaji kuinuka, nahitaji kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Nimechoka Bwana kuzunguka mahali hapa, nahitaji kuinuka. Ewe kizuizi, sikia sauti ya Bwana, achia njia, pisha njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kila kazi ya shetani, kila kazi ya shetani ambayo inafuatilia maisha yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, angamia, sogezwa kando kwa jina la Yesu. Ninamkataza adui asipate nafasi katika kazi yangu yoyote, katika biashara yangu, katika biashara yangu, katika kazi yangu, katika ndoa yangu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja na kuifanya isiwe na nguvu amri yoyote inayotolewa na mamlaka ya giza kinyume cha maisha yangu. Baba, waliposema angamiza, ninatengua, ninainua utukufu wako kwenye maisha yangu. Baba, waliposema atoki huyu, ninainua neema yako na utukufu wako kwenye maisha yangu. Pale waliposema kwisha habari yake, Baba, ninasema ninasimama tena, ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza mmeshindwa, huna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba e Bwana, pambana na kila anayepambana nami. Roho Mtakatifu wa Mungu, pambana na kila anayepambana nami. Roho Mtakatifu wa Mungu, pambana na kila anayepambana nami. Roho Mtakatifu wa Mungu, pambana na kila anayepambana nami. Roho Mtakatifu wa Mungu, pambana na kila anayepambana nami katika jina la Yesu. Wameangamia, wameshindwa, nimesimama, ninasonga mbele, sirudi nyuma katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inapingana na mimi ili nisitoe ushuhuda kanisani, ninaamuru nguvu hiyo anguka, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kila mwizi aliyeniibia chochote kwenye maisha yangu, naomba Baba akapate kurejesha. Rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu. Baba, napomaliza mambo haya, ninaomba malaika wanizunguke. Ninaomba mipenyo yoyote ambayo natakiwa kuijua ili nitoke kwenye maisha yangu ikapate kuachia njia. Ninaomba baada ya ibada hii nikapate kutafutwa kwa ajili ya mambo mema. Naomba baada ya ibada hii nikapate kutafutwa kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Mafuta ya moto zunguka maisha yangu, kila matatizo yangu legea, anguka chini katika jina la Yesu. Ninakukataa shetani, ninakukataa shetani na maisha yote, ninakukataa shetani, huna mamlaka juu yangu, toka, achia njia kwa jina la Yesu. Baba, naomba moto kutoka mbinguni uangamize kila madhabahu ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu inaoniita kwa ajili ya uovu, shindwa kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba mpenyo wa tofauti, naomba Baba neema ya tofauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu kwa ajili ya kile unataka Mungu akupe mpenyo. Endelea kuomba, vunja, haribu, ndio kazi yako. Una upanga, una silaha, katika jina la